Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika neno pamoja na maombi. Neno letu litakalotuongoza katika maombi yetu linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 14 mstari wa 20 na wa 21. Nabii Isaya 14 20 21. Neno la Mungu linasema, hautaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako, umewaua watu wako wote. Kizazi chao watendao uovu hakitatajwa milele. Fanyeni tayari machinjo kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza uso wa ulimwengu kwa miji. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ya msingi iko kwenye huu mstari wa 21. Anaposema fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza uso wa ulimwengu kwa miji. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tumekuwa tukiona mambo yanayoendelea katika dunia. Unakuta watoto wetu wanaanza vizuri, wanasoma vizuri, mtoto anaanza la kwanza, anamaliza la saba, anaenda form 1, anamaliza form 4, form 6, anamaliza anaenda mpaka chuo kikuu. Lakini wakati ule sasa ambapo mtoto anaanza kushamiri na kuanza kuona kwamba na yeye sasa anakuwa mtu, kwamba anaweza kufanya mambo makubwa, unasikia inatokea vifo. Wakati mwingine unasikia mara ajali, tunakuwa tunasikia wengine ndio wamemaliza chuo wanakufa kwa ajali. Sidhani kama hilo ni kusudi la Mungu kwamba watoto wetu waanze vizuri waje kumaliza vibaya. Hilo ni kusudi la adui, na ndio maana anasema fanyeni tayari machinjo kwa ajili ya watoto wao. Watoto wetu wamekuwa wakichinjwa, wengine sio kuchinjwa katika vifo kabisa, wanakuwa wakichinjwa kwa kuingiziwa roho zingine zinazoharibu wasiweze kufikisha kile ambacho Mungu amewakusudia kwenye uso wa nchi. Unakuta kijana anaacha shule, unakuta kijana anaanza kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, unakuta kijana anaingia kwenye wizi, anakuwa jambazi, anaharibika, maisha yake yanaharibika. Ni nini adui anachokitafuta? Anatafuta mwendelezo wa kizazi usiwepo. Anatafuta hiyo familia ikomeshwe, isiwe na watu wa maana kwenye hiyo familia. Na ndio maana amesema kwenye mstari wa 21, nasema fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuimiliki nchi. Anachotafuta ni nini? Tusiinuke na kuongezeka, tukajikuta watoto wetu wanafaidi, tukajikuta watoto wetu wanakuwa bora katika nchi, tukajikuta watoto wetu wanakuwa ndio msingi katika familia zetu. Hata kesho na kesho kutwa sisi tunapozeeka tunakuwa tunaacha kizazi kilicho bora. Sawa sana kwenye kitabu cha Waamuzi aliposema kilipoondoka kizazi cha kina Yoshua kikainuka kizazi kisichomjua Mungu. Adui anachotafuta ni kitu gani? Anachinja kuondoa kusudi la Mungu ndani mwa watoto wetu ili kuhakikisha anawaharibu. Tunapoyaona hayo, nini kifanyike? Hakikisha unaenda mbele za Mungu kuomba. Sisi hatujazalia kuzimu, tumezaa kwa ajili ya kusudi la Mungu, na watoto wetu lazima walitimize kusudi la Mungu. Kwa hiyo unapoyaona hayo, ndugu yangu mtazamaji, changamka, kwa sababu shetani anachohakikisha sasa hivi anatafuta kuondoa uzao, anatafuta kuondoa watoto wetu, anatafuta kuondoa familia ili isiweze kukua na kuongezeka. Na ndio maana tunasikia sasa hivi yameingia mambo ya ushoga, yanaingia tabia za ajabu. Kwa sababu gani? Adui anachokiwinda ni kuiharibu kesho ya familia ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nini natamani mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya haya yanayoendelea tunayoyaona na kuyasikia, kwa sababu wote tuko duniani tunaona, wengine ni ndugu zetu, wengine marafiki zetu, wengine tunasikia kwenye vyombo vya habari walikuwa wanasafiri wamekufa wote, walikuwa wanatoka shule wamemaliza vyuo wamepata ajali wakafa. Si kusudi la Mungu tu sote wazazi kusomesha watoto wetu toka chini huko ili wafike mahali ambapo sasa ndipo wanaanza kuonekana kwamba wanaweza kuleta matokeo kwenye uso wa nchi na kumzalia Mungu matunda, wakatiliwe. Hayo sio makusudi ya Mungu, kwa sababu Mungu amesema atatupa wingi wa siku. Wingi wa siku hauwezi kukatiliwa kijana, na ndio maana alisema nawaandikia vijana, maana mnazo nguvu za kumshinda shetani. Shetani amejua hii familia ili iweze kuongezeka kwa sababu kuna vijana hawa, ni waondoe ili familia isiweze kutamalaki. Ndio maana amesema, akasema kwenye mstari wa 21, Kwenye kipengele C anasema wasije wakainuka na kutamalaki nchi. Wasije wakainuka na kutamalaki nchi. Wasije wakainuka kwenye hiyo familia, hiyo familia ikaonekana yenyewe ni bora. Sije ikaonekana watoto wetu wanaweza kumiliki kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaweza kumletea Mungu utukufu kwenye nchi, ambavyo vinaweza vikaletea sifa njema kwenye familia zetu. Ndicho adui anachokipinga. Ndio maana tunaona kasi kubwa ya kuhakikisha watoto wetu wanaharibikiwa. Ndio maana tunaona shetani anachohakikisha kuhakikisha watoto wetu wanakufa. Na sisi tunaenda mbele za Mungu kwamba kuomba toba, maana amesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Nasi tunaenda mbele za Mungu kwa toba. Ikiwa sisi wazazi ndio tumefungua huo mlango, adui akapata uhalali wa kushambulia na kuua watoto wetu, sisi tunaenda na damu ya Yesu mbele za Mungu. Sawa sana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejei, dhambi zenu zipate kufutwa, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. Tunatamani Mungu ndiye atamalaki kwenye familia zetu, atamalaki kwa watoto wetu, atamalaki kwenye kabila zetu, atamalaki kwenye taifa letu, ili tuwe na kizazi kilicho bora ambacho kitamzalia Mungu matunda. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu Mwokozi wetu Mfalme, tuko mbele zako watoto wako, tunanyenyekea na kuomba toba. Tazama ambayo yanaendelea kwenye familia zetu, tunayoyaona kwenye nchi kwa habari ya uzao wetu. Watoto wetu wametengenezewa machinjo kwa ajili ya kuharibu ili wasiinuke kuja kutamalaki. Yamkini sisi wazazi ndio tumefungua mlango. Baba, tunasogea mbele za uso wako Mungu, maana umesema tutakapoita na wewe utaitika. Tunakuja kwako kupitia damu ya mwana kondoo ya agano jipya. Baba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, ukatusamee e Bwana, usituhesabie tena uovu huu, ili kizazi chetu kipate kupona katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema wazazi wamekula zabibu mbichi, watoto wametiwa ganzi za meno. Baba, ukasema na usitendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Hatutatumia tena mithali ya namna hiyo. Baba, nasi tunaomba toba huo uovu unaohesabiwa juu ya watoto wetu, ambao shetani anauhalali nao kwa ajili ya kuendelea kukatilia watoto wetu mbali. Baba, tazama vifo vya ghafla, ajali, watoto wetu wanaposoma, wanapoona wanaanza kusimama na kufanikiwa, inainuka vita, watoto wetu wanakufa vifo vya ghafla, wanakufa kwa ajali, wanaharibikiwa, wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanaingia kwenye vitu vya hovyo, wanaingia kwenye pombe. Mungu wa rehema, tunawainua madhabahuni pako, tunakusihi kupitia damu yako ya agano jipya. Baba wa rehema, ukawahurumie, ukawasamee, turejeshe kizazi chetu e Bwana, maana umesema kizazi chetu itakuwa kizazi cha wenye adili, watoto wa kuchao wewe. Mungu mwenye enzi yote, tunakusihi Bwana, turejeshe furaha ya wokovu katika familia zetu, turejeshe watoto wetu e Bwana, shetani asipate uhalali wa kuvuruga watoto wetu na familia zetu zikawe na amani na furaha kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Sante Roho Mtakatifu, maana utatusamehe na kurejesha watoto wetu. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo mahali ambapo adui ametengeneza machinjo, mahali ambapo ametengeneza makaburi ya kuchinja watoto wetu na kuzika watoto wetu. Tunapeleka damu ya Yesu, tunatoa nafsi zao, roho zao, miili yao, tunawakomboa na kaburi kwa damu ya mwana kondoo. Tunawatoa mahali walikoshikiliwa na kufungwa kwenye vifungo mbalimbali, kwenye hiyo mitego, hiyo mipaka ambayo wamewekewa. Maana amesema kwenye kitabu cha Ayubu 38 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11, akasema utafika mpaka hapa lakini hautopita. Watoto wetu wamewekewa mipaka ya kiuchumi, wamewekewa mipaka ya masomo, wanapambana wakitafuta kufika mahali ambapo Mungu umepakusudia, lakini wanashindwa kufika, shetani anawakatilia mbali. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tunaituma damu yako ya agano ikaturejeshee urithi ulio mwema kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Tunakabidhi uzao wetu mikononi mwako, Mfalme wa amani, wewe peke yako uliye mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu umeturejeshea kwa ajili ya utukufu wako. Amen.
Amen.